Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons. Tuko hapa na Romy Jons. Romy Jons bwana, na yeye pia amejitokeza hapa kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kuwa ameweza kukiri kwamba bwana yeye pamoja na Zuchu hawako tena pamoja, na ameweza kukiri hilo kwa kusema kwamba jamani, basi bwana wadau, ndio kama mlivyosikia matikiti yamenidondokea, hivyo nahitaji sana huruma pamoja na ukaribu wenu kipindi hiki cha ujane wangu, ili walau kupata nguvu na faraja katika kipindi hiki kigumu. Hii hapa ni baada ya Zuchu kuwa ameweka wazi kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz hawako pamoja, kila mmoja asivyo yuko na maisha yake. Diamond Platnumz amekoswa heshima katika mahusiano yake na Zuchu. Diamond Platnumz amekoswa heshima katika mahusiano yake pamoja na Zuchu. So Zuchu amevumilia sana, lakini anasema nimechoka kuvumilia vitu ambavyo havinipi furaha. Romy Jons akaja akaandika hapa kwa Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz yeye hata kama akiachwa anadundika zake tu. Kwamba Diamond Platnumz yeye hata kama akiachwa anadundika zake tu, yani yeye anadunda tu hata ajali. Yakaja akasema kwamba wanataka kiki au huyu akaja akasema kwa kweli aisee. Huyu akaja akasema hata hajali. Kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba hawa ndo maex ambao ukiwaacha wanakuwa wameamua wao, ila tena wakiamua wanapokewa wao, wanapokewa tu. Kwamba hawa ndo maex ambao ukiwaacha wanakuwa wameamua wao, ila tena wakiamua wanapokewa tu. Yakaja akasema pia kwamba si ajabu Romy Jons, si ajabu au anatudanganya huyo mtoto. Yakaja akasema kwamba Romy Jons, hivi wewe Zuchu alikufanyaga nini kwa kufurahi machungu ya kimkuta? Kaka wewe acha roho mbaya. Naona bwana. Romy Jons akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hapo nilichofurahi ni nini? Romy Jons bwana na majibu eti hapo nilipofurahi ni hapo nilichofurahi ni nini? Yakaja akasema kwamba umwambie yeye mtoto wa Kiislamu misaraba shingoni ya nini? Romy Jons mwambie kaka yako huyo. Kwa sababu kwamba Romy Jons, kwani wewe hujafurahi? Sema ukweli tu. Yakaja akasema Romy Jons ni kweli mwaya kaka RJ. Kwa sababu kwamba Romy Jons, yani mashemeji ni wabaya sana. Kwa sababu kwamba Romy Jons wewe ni mnafiki sana. Kwa sababu kwamba Romy Jons umefurahi kaka, furaha yako kuwa mjane. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasemaje? Romy Jons akaja akasema, akamjibu huyu kwa aliyedai kwamba umefurahi kaka, kwamba umefurahi kaka yako kuwa mjane Romy Jons. Romy Jons akaja akamwambia kwamba nimefurahi wapi sasa jamani? Nimefurahi wapi sasa jamani? Aya, lakini pia kuna huyu hapa ambaye yeye alikuja na kumwambia kwamba umwambie yeye mtoto wa Kiislamu misaraba shingoni ya nini? Romy Jons akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba achana naye. Achana naye huyo. Lakini pia kuna huyu hapa ambaye amesema kwamba ni kweli kabisa mwaya, kwamba ni kweli mwaya kaka RJ, Diamond akiachwa yeye anadunda tu. Romy Jons akaja akaweka emoji za kulia. So Romy Jons hapa anawajibujibu sana watu hapa. Yeye akaja akasema wewe shemeji yake, kwa sababu kwamba sasa kule kwa Eva ndo imekuwaje tena jamani? Lamata mmenikata stimu mwanzoni nikajua labda Eva amemuwaza mmoja ya kwamba anamuwaza moja ya wateja zake kwa Madam Simba, kumbe ndio bili wake. Vinaboa bora hata ungefanya kafia huko alikoenda na baba yake, sio kwamba na baba yake sio kutubadilishia sura katikati ya safari, halafu hata hawafanani. Yakaja akasema pia kwamba Romy Jons na wewe nyamaza kwanza, kwa nini umetoka jua kali? Na yule Eva naye hata ashtuki, kaletewa bwana mpya, yeye anaona yule yule tu. Yakaja akasema kwamba Romy Jons nakukubali sana. Na yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwenye jua kali haupo kumbe. Hupo huku tunaletewa bili kapoa kama jani la mboga lililokosa futa. Jamani fanya urudi kule Romeo. Mwingine pia akaja akasema ifike Ramadhani anavua Mungu, kwamba ikifika Ramadhani anavua. Mungu atuongoze, kwamba akifika Ramadhani nadhani Anamaanisha kwamba Diamond Platnumz atavua hizo cheni ambazo kazivaa msalaba hizo ambazo kazivaa shingoni. Mwingine akaja akasema Mondi ameyeyushwa sana ise, kwa sababu kwamba pole sana kaka, sio riziki utapata wa kufa naye. Huyu akaja akasema pia kwamba naam Chibu, kwa sababu kwamba Roma alisema hawa jamaa wa Krini wamejipata sana, kwamba hawa jamaa wa Krini wamejipata sana, content zao ni moto. Yakaja akasema kwa hiyo kaka Diamond Platnumz na wewe umepigwa chaga. Yakaja akasema pia kwamba kwa hili kama wewe ndo mwenye makosa sitakuwa upande wako kenge wewe, kwa sababu kwamba kigumu wapi Simba wakati wewe mkali wa hizi kazi. Kwa sababu kwamba anasemaga baada ya Valentine tu kuna kuaga na majanga kibao. Valentine ni kama restart point. Yakaja akasema pia kwamba relax Biggie. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna watu wanasonya kama waliotoa nyimbo leo. Akaja akasema pia kwamba hapana kiredio, anasema usiwe hivyo, usijidanganye, usijiingize kwenye makundi ndugu yangu. Hapana ise. Okay, Shadida akaja akasema mtihani huu. Akaja akasema mambo ni mengi leo, hatujui tushike lipi. Akaja akasema kwamba nakuletea kwamba nakuletea mahamuri ya pole Simba wetu, gunia zima likufae na Ramadhani inshallah. Eliudi akaja akasema kaka, kwa kipindi hiki tulie, kwamba tulia tu huko kwa dadako Mama T. Anasema kwamba ukikaa sawa ndo utarudi huko. Na mwingine pia akaja akasema kwamba mmenimaliza sana kwa kweli, nimeumia sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anyway, wacha maisha yaendelee. Anasema mashabiki zangu wa WCB account imerudi, mnifollow. Okay. Akaja akasema Diamond pole sana ise, bwana mjane, ila bwana Kram ananyatia kwa sasa. Anasema kwamba napo kwani kwa Zuchu ana ubavu wa kukaa mbali, sijui maana gani.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The lights so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running